Sasa milele na milele, miaka 1000 ni kwamba tutaenda mbinguni tujifunze wokovu wa Mungu, tutajifunza upendo wa Mungu mbinguni. Bila shaka tunaendelea kujifunza hapa, lakini tutajifunza kwa undani katika miaka 1000 mbinguni, lakini hatimaye tutarudi katika ulimwengu huu, lakini hatutakuwa kwenye ulimwengu ambao una miba na michongoma na tabu. Maana anasema nayafanya yote kuwa mapya, na ulimwengu huu utaumbwa upya. Tuwe kama vijana ambao, kuna kisa kimoja ambacho mwandishi amekitoa hapa kwamba yupo tajiri mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bennett. Huyu tajiri alikuwa ni raia wa Marekani. Yeye ambaye alikuwa na mji wa Amina, alikuwa na vyumba vya kifahari kule Paris, Ufaransa, lakini pia alikuwa na nyumba nzuri kule Marekani, ila hakuwahi kukaa katika zile nyumba kule Marekani. Lakini wafanyakazi wake walikuwa wakiandaa vyumba vile kama vile Bennett angekuja kesho, angekuja sasa, anakuja leo, anakuja masaa haya. Vyumba vikiwa katika hali yake nadhifu, vyumba vikiwa vimeandaliwa tayari kwa ajili ya Bennett ili aweze kuingia katika nyumba yake. Ndivyo ambavyo sisi kama vijana, sisi kama Wakristo tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Maana ni ahadi ya hakika katika maandiko matakatifu kwamba Kristo hatakuja, na lazima wote tungoje ujio wake mara ya pili.